Huwa ni mpenzi mwanamichezo, haswa mpenzi wa klabu kubwa Tanzania. Hapa nawazungumzia klabu ya Simba Sport, wazee wa ubaya ubwela. Baada ya zile timua timua kuanza, klabu ya Simba mambo yamepamba moto. Nikisema mambo yamepamba moto, ni sajili za kutisha ambazo klabu hii imeanza kuzifanya, licha ya kuwa na sekeseke ambalo linaendelea kati ya mashabiki, viongozi na wanachama wa klabu ya Simba juu ya maendeleo na mustakabali wa timu hii. Klabu ya Simba wameanza kufanya mambo kwa kufuata matakwa ya mashabiki, kwanza kutohaipu wachezaji, lakini pia kusajili wale wachezaji ambao wanatakiwa na kocha Fadlu Davids, na hichi ndio kitu ambacho mashabiki wa Simba wanakitaka. Hakuna shabiki wa Simba yote ambaye anapiga kelele au analalamikia uongozi na akawa hataki makubwa juu ya hii klabu pendwa hapa Tanzania. Tunachokiomba msimu unaokuja tuwe imara na tuchukue ubingwa, na viongozi ambao watakushindwa kufikisha yale ambayo wameahidi basi waweze kujiwajibisha au kuwajibishwa kulingana na katiba ya klabu ya Simba Sport. Pasipo kupoteza muda, ninakwenda kuzungumzia sajili tano ambazo zimefanywa na klabu ya Simba hadi kufikia sasa, na sileti zile propaganda za wachambuzi feki ambao wamekuwa wanajua Young African wanataka kumsajili mchezaji gani, alafu wanajifanya usajili unahusishwa na klabu ya Simba ili mwisho wa siku Simba aonekane ameshindwa katika bato. Sasa hili nimelisema hapa kwa sababu najua mashabiki wa Simba tunaelewana tunachokiongea. Mtu anakuja anatuambia labda Bala Musa Conte anatakiwa na klabu ya Simba Sport saa 12, afu asubuhi anaposti kwamba ameshatambulishwa na klabu ya Young African. Huu ni upuuzi wa namna gani? Wanataka kuleta ionekane kwamba klabu ya Simba wanashindwa kufanya vitu, na hizi ni figisu na propaganda ambazo zinatengenezwa na wapinzani. Pasipo kupoteza muda, naomba uniambie wewe ni shabiki wa Simba kutokea maeneo gani, lakini pia unatupata ukiwa wapi? Niandike jina la mchambuzi feki ambaye anakuwa anazingua na anazusha zusha mambo ambayo hayaeleweki. Sasa klabu ya Simba Sport wamemalizana na mchezaji kutoka katika klabu ya ASEC Mimosas. Hapa tunamzungumzia ni beki wa kulia, beki kitasa kweli kweli, beki ambaye anakuja kuchukua na kuja kuleta ushindani kwa Shomari Kapombe. Huyu tunamzungumzia Tete kutoka katika klabu ya ASEC Mimosas, anajiunga na klabu ya Simba Sport kwa ajili ya kuleta mafanikio ndani ya klabu ya Simba. Kila kitu kimekwisha kamilika. Hana tua Tanzania siku ya Jumatano. Tunasubiri tumuone kile ambacho tutaonyesha uwanjani, na hii kasumba ambayo ipo kwa viongozi kwamba aletwe mtu ambaye atamkalisha Shomari Kapombe bench, sisi hatuitaki tena. Tunachotaka aletwe mtu wa kazi, apige kazi aondoke zake, apige kazi, Simba ipate ubingwa, apate kile ambacho anakitaka. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, tutakutana wakati mwingine. Niandikie wachambuzi feki ambao wanazingua sana katika masuala haya ya usajili. Asante sana, asante, tutakutana wakati mwingine. Simba nguvu moja.